Big Five Sport Info.
Karibu sana na hii ni Real Time TV. Kila siku tutakuwa tunazikaunti stori tano za kimichezo, zile stori kubwa ambazo zimeweza kutokea duniani kwa ujumla. Tukianza na stori ya tano. Vilabu EPL vimeweka mikakati ya kumaliza msimu ifikapo Juni 30. Asilimia kubwa ya vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ya England vinatarajia kuungana kuweka azimio la kumaliza msimu tarehe 30 Juni ili kuwahi mikataba ya wachezaji inayokwisha mwishoni wa msimu. Kwa mujibu wa Daily Mail, hadi sasa vilabu 9 vimezungumza juu ya kuhakikisha kuwa msimu unaweza kumalizika kabla ya kuanza kwa mwezi Julai. Kundi la timu zilizoweza kuripotiwa ni pamoja na zile ambazo bado zipo kwenye nafasi kubwa ya kufuzu mashindano ya Ulaya msimu ujao, na watawasilisha maombi yao ya kumaliza msimu mwishoni mwa mwezi Juni katika mkutano wa hivi karibuni wa ligi kuu ya England ambao utafanyika Ijumaa. Juni 30 ni muhimu sana kwa vilabu kwa sababu itakuwa ni tarehe ambayo mikataba mingi inaisha kwa wachezaji, na inamaanisha kwamba wachezaji watakuwa huru kuweza kuondoka kwenye vilabu vyao vya sasa na kuweza kusajiliwa katika vilabu vingine. Wakati FIFA imekuwa ikitafuta kupata suluhisho la kufanya wachezaji waweze kuendelea kubaki, bado hakuna agizo rasmi ambalo liko kisheria kumkataza mchezaji anayetaka kuondoka. Namba 4, Gareth Bale ndiye mchezaji pekee aliyefunga goli zaidi ya moja na kutolewa katika mchezo huo huo kwa kadi nyekundu kwenye ligi tano bora za barani Ulaya msimu huu dhidi ya Villarreal. Namba 3, Golikipa Loris Karius amesema hana uhakika juu ya hatima yake kuweza kurejea ama kurudi tena Liverpool. Golikipa wa Liverpool Loris Karius amesema bado anawasiliana na Jurgen Klopp wakati akiwa kwenye mkopo huko Besiktas, lakini ni mapema sana kusema chochote juu ya hatima yake. Karius ambaye bado hajasahau usiku wa giza nene katika maisha yake ya soka, mchezo wa fainali ya Champions League dhidi ya Real Madrid ambapo aliweza kufanya makosa mawili yaliyosababisha Liverpool kuweza kufungwa. Na baada ya mchezo Karius alipelekwa Besiktas kwa mkopo wa miaka miwili baada ya kuwasili kwa kipa namba 1 wa sasa Alisson Becker. Karius hajacheza mchezo wowote wa ushindani akiwa Liverpool tangu alipocheza fainali ile dhidi ya miamba ya Hispania, lakini mkopo wake huko Besiktas utamalizika mwishoni mwa msimu huu, na mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26 hana uhakika na hatima yake ya kuweza kurejea ama kurudi tena Liverpool. Akiongea na Sport Blind amesema ukweli ni kwamba nina mkataba huko Liverpool. Nimekuwa nikiwasiliana na mkufunzi wa makipa John Achterberg karibu kila wiki. Yeye ndiye mtu wangu wa kwanza wa karibu, lakini kwa sasa ninamtumia message Jurgen Klopp, ninawasiliana. Sijawahi kuwa nje ya timu. Nimejifunza mengi kutokana na makosa ya nyuma, ningependa kushughulika nayo kwa nguvu zaidi nikiwa Liverpool. Bado hatujafahamu hatima yake kama atarejea Liverpool au la, lakini amekwambia yeye mpaka mwaka 2022 bado ana mkataba Liverpool. Namba 2, klabu ya Ismaily Sport Club ya nchini Misri imetaja dau la uhamisho takribani dola bilioni 2 sawa na bilioni 4.6 kwa pesa taslim za Kitanzania kwa timu yoyote inayohitaji huduma ya beki wake na nahodha Baher El Mahmoud. Beki huyo mwenye umri wa miaka 23 amecheza mechi 8 kwa timu ya taifa ya Misri, na kama ulikuwa ufahamu, Baher anawindwa vikali na matajiri wa soka la Afrika El Ahly Sport Club, Zamalek Sport Club pamoja na Pyramid FC. Of course ni timu za Waarabu ambazo zinafanya poa sana katika upande mzima wa soka. Namba 1, Arsenali wanakaribia kutangaza usajili wa beki wa kushoto wa PSG Paris Saint-Germain anayefahamika kwa jina la Layvin Kurzawa kwa mkataba wa miaka 5, ambapo mkataba wa mchezaji huyo wa kimataifa wa Ufaransa unakamilika Juni 30 na Paris Saint-Germain ama PSG hawatapokea malipo yoyote atakapoondoka beki huyo. Shukrani sana kuendelea kuwa nasi. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu na habari zote. Na hii ni Big 5 Sport Info ya Real Time TV. Bye bye.
Big Five Sport Info.